Bado hali ni hatihati. Kumbuka jana kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Garissa aliweza kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye, na wananchi wa viongozi wengine wawakilishi wa wadi wakaona kwamba wahitaji mchango wake katika eneo bunge la kaunti ya Garissa, lakini amekwenda mahakamani na hivi sasa ameweza kupewa agizo la kuweza kusimamisha kufurushwa kwake. Faisal Abdurrahman natueleza zaidi. Je, ndugu yetu hivi sasa Abdi Mohammed Abdi amerudi katika majengo ya bunge la kaunti ya Garissa baada ya kupewa agizo hilo, ama amepewa agizo lakini hajafika kazini kwake?
Naam, shukran sana Rashid, ulivyosema hali ya atiati imeweza kushuhudiwa katika bunge la Garissa. Unavyoona hapa nyuma yangu shughuli umesitizwa na baada ya madiwani kutoka chama cha Jubilee kumtemua aliyekuwa kiongozi aliye wengi bungeni Mahad Osman na kumchagua rasmi Mohamed Gabo ambaye ni mwakilishi wa kutoka eneo la Iftin County ya Garissa kuwa kiongozi walio wengi bungeni. Leo asubuhi Osman aliweza jana aliweza kufika katika makao makuu ya chama ya Jubilee kwenye kamati ya nidhamu, na waliambiwa kuwa hakuna lalamishi yote iliweza kuletwa mbele kwenye kamati hiyo, na anaweza rudi kwa ofisi yake na kudumu kama kiongozi ya aliye wengi bungeni kaunti ya Garissa, lakini akisema kuwa sheria na namna walivyotumia kumtemua haikuwa halali. Na madiwani wengine wanashikilia kauli kuwa waliweza kumtemua kiongozi huyu kwa kuzembea kazini na madiwani wengi kutokuwa na imani na yeye, na hivi basi wanasema tumeweza kumchagua rasmi Mohamed Gabo na jina yake kupelekwa kwenye spika ya bunge, na spika aweza kuzungumza maneno haya na kupitisha kauli ya madiwani hao kumbadilisha kiongozi ya walio wengi. Hivi sasa wanasema wanazungumza, bado wataweza kufika kauli na baadaye wataweza kuzungumza nasi, maana hali hii imeweza kusisitiza shughuli nzima katika kaunti ya bunge la kaunti ya Garissa.